Kitu cha muhimu ambacho tunataka tubadilishe, kama unataka kubadilisha mtindo wetu wa maisha, tuache kusema vile vitu siwezi, siwezi, siwezi. Kuna mtu akwambia mimi siwezi kulala mapema. Ah, mimi naumwa vidonda na vidonda vya tumbo. Kwa nini unamiliki ugonjwa? Yaani nina vidonda vya tumbo. Kwa nini unamiliki ugonjwa? Naumwa vidonda vya tumbo, sio nina ugonjwa na vidonda vya tumbo. Like siwezi kulala. Unajua ukisema siwezi kulala nini kinatokea? Mwili wako, seli, system yote inasema okay, guys, hatuwezi kulala. So kinachotokea labda to fall to asleep, tuendelee kuwa macho. Hiyo inaitwa cognitive behavior. Kuna mama anaitwa nani alikuja alielezea ni Australia. Ukisema siwezi kulala, hakuna kinachotokea. Huwezi kulala kabisa. Okay? So lazima uchange namna unavyofikiria. Ukisema siwezi, it's going to be hard. Ukisema impossible, it's going to be impossible. Ukisema I can do this, you are going to do this. Okay? Yani iko hivyo hivyo. Acha kujinenia mabaya, acha kumiliki magonjwa. Oh, my ulcers, my fatty liver, my knee, my arthritis, my hivyo vitu kuacha. Haujazaliwa nayo magonjwa.